Na nilienda kuwasaidia baada ya kuwatoa jela mara ya kwanza kwa dhamana, niliwahubiria Injili, wakaamini, wakaelewa, wakaamua kujitenga na mambo yasiyofaa. Toka AMBER RUTTY na mume wake nilipowatolea dhamana, hawakurudi kwenye michezo, kwenye tabia isiyofaa. Wamekuwa ni watoto wema. Kwa hiyo niwaombe na nyinyi wasanii wa Bongo Flava, wa Bongo Movie, kama mtajisikia, kama mtajiona ya kwamba na nyinyi mnastahili kumsaidia AMBER RUTTY, hebu naomba jamani, mpaka leo hii, toka siku ya Ijumaa ya hukumu yao mpaka leo hakuna mtu hata mmoja aliyejitolea kutoa chochote. Mimi niombe tena, kama mna uchungu, mliumizwa na matukio yale, ni sawa, tukubali, lakini wanastahili msaada. Kama kuna mtu, narudia, kama kuna mtu mwingine ukasema, mchungaji, ninahitaji na mimi kumsaidia AMBER RUTTY, kama una milioni 3 nenda mahakama Kisutu pale ukaseme tu wewe mwenyewe, nahitaji kumlipia faini ya AMBER RUTTY na mume wake. Kama una milioni 3 unapata mtu mmoja unarudishiwa. Una milioni 6 tunapata watu wawili wote. Hebu tuwasaidie, tusiwanyoshie mikono kwamba ni wakosefu sana kuliko wewe, kuliko yule. Hapana, watu mekaa kimya. Hebu niombe wa Tanzania na nyinyi wafanyabiashara mbalimbali, kutoa ni moyo, kutoa ni baraka. Naomba mtoe, tumsaidie ile nafsi tuiokoe. Mimi naamini mtabarikiwa. Ndio.
Na swali siku katika mkutano uliopita, labda utueleze sasa kwa nini iwe kwa AMBER RUTTY na mumewe David alafu isiwe kwa James, wakati
James ameshadhaminiwa. James ameshalipa faini. James hayuko jela. Walihukumiwa watu watatu, AMBER RUTTY, Saidi pamoja na James. James alihukumiwa miaka 5 au faini milioni 5. Walilipa tu Jumatatu na ametoka.
hauoni na wewe kuna haja ya huyo James kuweza kukaa naye kama ulivyofanya kwa kina?
Sikiliza, nimeshaka na wote kuzungumza nao. Mimi nishasema na watu na wote. Kwa jambo la msingi niko hapa kuhitaji kuwatoa watu ambao wako jela, kuwalipia faini. Kwa niombe Mtanzania na mtu yeyote popote duniani unayeguswa, naomba tuwasaidie AMBER RUTTY na mume wake, tuwalipie faini ya milioni 6 ili watu wawili watoke gerezani, tuwaepushe na kifungo cha miaka 5. Hiyo ndio ombi langu. Sio lazima unipe mimi hela. Kuna watu wameibuka, we mchungaji tapeli. Nimekutapeli nini blaza? Hivi nilivyo mimi tapeli jamani? Kweli? Nimekutapeli nini? Kama kuna mtu mwenye kusudi, unaweza ukaenda mahakama Kisutu pale kwamba nimekuja kumlipia faini AMBER RUTTY na Saidi, au AMBER RUTTY au Saidi. Mnavuli itakuwa jambo jema sana. Au ukiweza nipigie simu kwa 0655223799. Nipigie simu kwa 0655 22 37 99 ili utume mchango wako, au kwa maelezo zaidi nikupatie, au nenda mahakamani. Wapendwa, mimi sina njaa ya kuomba chakula. Tuwasaidie watu wale. Mimi niliwasaidia mara ya kwanza, lakini sasa nguvu yangu imenishia, sina nguvu. Tuwasaidie jamani. Bila shaka leo nimekuja kutoa mrejesho tu. Kwa hiyo wapendwa, Mungu awabariki. Kuna mtu mwenye swali jingine?
Nimekutana na swali, watu wanasema unaungana na Tundu Lissu kusapoti watu ambao wanafanya vitendo viovu. Unamjibuje mtu kama huyo?
Kweli kuna watu wanasema kwamba mimi kumsaidia AMBER RUTTY na Saidi kwamba naungana na Tundu Lissu, umeelewa, kusapoti mashoga. Narudia tena, narudia tena, ni shoga yupi ambaye nimeungana naye? Unaposema shoga ni mtu ambaye ameutoa ujana wake wote kufanya mapenzi kinyume cha maumbile, ndio ofisi yake. Unaposema shoga, yule jamani shoga, tayari ushoga ndiyo maisha yake. Yaani yeye anaona kwake ni sifa.
AMBER RUTTY sio shoga. Alafu shoga ni mwanamke, ni mwanaume. Shoga ni nani? Ni mwanaume. Na Biblia imeandikwa wazi kabisa. Kwa mimi siwezi kuungana na Tundu Lissu. Na Tundu Lissu asije akajipa moyo kwamba mchungaji Mashimo naye ananisupport mimi. Usubutu, sipo huko. Mimi nipo kuwatafuta watu hawa ambao tumewaeleza habari za kweli, wamezisikia, wamezipokea na kuamua kubadilika. Mmepata vizuri? Kwa sipo hapa kutetea watu ambao namna hiyo, ambao hawataki kubadilika. Mimi niko hapa kupingana, mchungaji, ninapingana na vile vitendo na zile tabia, ninapingana navyo. Kwa hiyo bila shaka umenielewa. Sisi tumemaliza. Kuna mwingine?
Labda tufahamu kwa mara ya mwisho hilo hilo upande wangu, lakini mara yako ya mwisho kuwatembelea labda ilikuwa ni lini?
Kwa tembelea wapi?
Kwa upande wangu kwenda kuangalia.
Sasa tutaenda kuangalia wapi? Jela ameenda Jumaa. Ameenda Jumatatu jela. Jela ameenda Jumapili kutokea Central. Kwa hiyo ina maana kesho Jumamosi ndio na utaratibu wa kwenda kuwatembelea gerezani. Na hii Jumapili. Sawa?
Okay, kulingana na nafasi ambayo sisi tunafahamu, mshaanza mziki zamani na mara nyingi tunaonaga wanafanya show nyingi, si ndio? Hawajawahi ku make milioni 3 wakawa nazo kwenye akaunti zao, hata mmoja akatoka.
Wakati wanaanza muziki, kumbukeni pia corona iliingia Tanzania. Umeelewa vizuri? Corona ilizuia vikumbi za starehe. Umeelewa? Matamasha kufanyika, hata mikutano ya dini kufanyika. Ile ya wazi uwanjani. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hawana hela. Wanahitaji msaada. Na nyinyi waandishi wa habari mchange hata laki mbili mbili hivi. Ili tuwasaidie pia. Asante. Mimi mpaka hapo nimefika mwisho.
Na nini? Sasa njoo rafiki yangu. Bro.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya uchaguzi huu ambao mwezi wa 10 tarehe 28 ya mwezi huu wa 10 mwaka 2020. Uchaguzi huu, Yesu Kristo, Yesu wa neema, Yesu wa baraka, ukafanyike baraka kwa Watanzania wote. Mgombea yoyote anayekusudia kuwa sababu ya kuondoa amani ya nchi hii, Yesu Kristo, simama, pambana.
Chi. Jamani, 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 jamani. Mungu Baba wetu saidie, tushike mkono tusonge. Watanzania tusikate tamaa, tupige magoti tuombe. Wananiita mbunge mtarajiwa, ama ukipenda basi nite Mshua Master. Bwana, mimi Kingwendu bwana, naangalia sana TOPLEVELTZ. Heno heno kwa raha zangu. Thank you my friends.